Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, ni matumaini yangu yu mzima wa siha njema, ni wasana wakati mwingine tena wa kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ilivyoada kipindi hiki, leo hii tuko nje ya studio na tupo katika mahdi ya Thamaratul Janna, katika kituo hiki cha kulea na mafunzo ya ujasiriamali kwa mabinti wa Kiislamu kilichokuwa chini ya taasisi ya Mwanza Islamic Center. Kituo hiki kipo Kiseke, kata ya Nsumba, wilayani Ilemela, jijini Mwanza. Kwa hiyo tutaenda kufahamu historia ya kituo hiki, wapi ambako kimeanzia mpaka hivi sasa na changamoto zipi ambazo wanapitia katika kutoa mafunzo haya kwa mabinti wa Kiislamu. Kuendesha kipindi hiki ni mimi Rajab Shaban Matuga, utakuwa mtangazaji wako, lakini kwa upande wa kamera yupo Abdurrahim Salum Japan pamoja naye Walid Ahmed, mwongozaji ni Aisali Karume. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua kipi ambacho kitajiri katika kituo hiki cha kulea mabinti wa Kiislamu cha Thamaratul Janna kilichokuwa chini ya taasisi ya Mwanza Islamic Center. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ambavyo nimeweza kufahamisha kipindi cha Fahari ya Umma, leo hii tuko ndani ya Thamaratul Janna, tutaenda kufahamu ni nini haswa ambacho kimetuleta hapa na kukuongezea kipindi hiki. Kama kawaida, utakuwa nami mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga. Mwenyeji wetu ni Ukhti Samaha Muhammad ndiye ambaye ataenda kutuweza kwenda kutueleza Thamaratul Janna wapi ambako imeanzia hadi hivi leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba uambie watazamaji wa Mahaasin TV leo hii kipindi cha Fahari ya Umma wapi ambako tumefika na nini ambacho kinapatikana hapa.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na
Tuanze kutuambia kwanza nani ambaye tuko naye leo hii katika kipindi.
mimi jina langu ni Ukhti Samah Abdallah Muhammad, ni mudira wa Mahad Thamaratul Janna lilbanat.
Kama umeweza kutuambia hapo ni mahadi ya Thamaratul Janna, tuweze kuifahamu Thamaratul Janna wapi ambako imeanzia, na bila shaka inadili na inahusiana sana na watoto wa kike. Labda tuweze kuifahamu hapo Thamaratul Janna wapi ambako imeanzia.
Na tulianzisha kituo hiki tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2013 baada ya kufanya dawa kwa mabinti wa Kiislamu, tukaona kuna umuhimu waweze kuisoma dini yao na kuitambua vizuri. Hivyo tuliamua kufungua kituo hiki mahali pakiwa ni sehemu ya Ghana, mtaa wa Bondeni, tukiwa ni kina mama sita ambao tulianzisha kituo hiki, na alhamdulillah tukaweza kukusanya kwa mara ya kwanza takriban mabinti 16 ndio tulianza nao, lengo kuwasomesha masomo ya dini.
Na mwaka 2013 ndo kituo kimeanza, na kama ambavyo umeweza kusema baada ya kuweza kutoa dawa ama kuweza kusambaa kwenda kutoa elimu, mkaona haja ya kuanzisha hiki kituo.
Mlikuwa kina mama sita, labda unaweza ukatuambia ni nani na nani na ilikuwaje hadi mkaja na hili wazo?
Na mimi nilikuwa nikitoka dawa sana na Ummu Luqman, jina lake ni Aisha Sherali, tukifanya dawa katika sehemu za Misungwi, Usagara, Magu, Igoma, vitu kama hivyo. Kwa hivyo namna tunapokwenda katika mihadhara yetu tunakita kuelimisha kina mama na mabinti. Lakini changamoto ambazo tulizokuwa tunakutana nazo ni mabinti wa Kiislamu kuzaa wakiwa na umri mdogo na kuzaa yani sio kwa ndoa.
No.
Kwa hivyo ikawa inatuumiza sana na kupata taarifa wengine tayari ni waathirika. Kwa hiyo tukaona hili janga kuliondosha ni mtu kuijua dini yake kwamba inamwamrisha nini na inamkataza nini. Kwa hivyo raghba tayari ikaingia, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mabinti zetu ambao tayari wanasoma nje ya nchi na tukawa tumeziona faida za kupata elimu hiyo. Kwa hiyo nilikaa mimi na mwenzangu tukashauriana katika hili, tukaona tulianzishe, lakini tukiwa wawili tu. Baada ya hapo, kwa process ambazo ziko za kiserikali, ni lazima mnapotaka kusajili watu muwe 6 mpaka 10.
No.
Kwa hivyo ikatulazimu na sisi tutafute wenzetu ambao wako tayari kufanya jambo ambalo tumeliona, na alhamdulillah tukapata kina mama 4 ambao wako hapa hapa mjini Mwanza.
Naam, kama ambavyo umeweza kutuambia source ama chanzo cha kuanza kwa chuo hiki Thamaratul Janna ni kama ambavyo umeweza kusema ni dawa vijijini huko, hali ambayo ikapelekea sasa kuanzisha. Labda tuweze kufahamu kwa faida ya mtazamaji, nini ambacho sasa mulifikiria ama jina hili la Thamaratul Janna lilitokea wapi, na kwa faida ya mtazamaji pia unaweza kutuambia nini ambacho mnamaanisha katika hili jina.
Naam. Kama nilivyotangulia kusema, sisi mabinti zetu walikuwa wakisoma nje. Kwa hiyo tulikuwa na maasatidha ambao tunafahamiana nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilipowaambia na mimi kwamba nataka kuanzisha kitu hiki, walinipa moyo sana, wakaniambia anza, inshallah na sisi tutakuwa tukikuelimisha katika baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa katika madaris kama hizi. Sasa ukhti yangu mmoja akaniambia, sikutegemea ni kama wewe utaamua kubeba jambo zito kama hili, basi inshallah tushirikiane katika kutoa jina la kituo. Basi tulipeana majina mawili, ambalo jina la kwanza lilikuwa Nurul Qulub na jina la pili ni Mahad Thamaratul Janna Lilbanat. Na malengo yake ya kuchagua Mahad Thamaratul Janna kwa sababu tukaamini kwa uwezo wa Allah hawa wanawake wakikita wakasoma vizuri, basi inshallah watakuwa ni kina mama bora ambayo iwe ni sababu ya kuwa ni wanawake wa peponi inshallah, wao na vizazi vyao.
Inshallah.
Kwa hiyo ndio tukachagua Mahad Thamaratul Janna.
Ndipo ilipoanza kuzaliwa hapo.
Na
Kama ambavyo umeweza kusema hili ni jambo zito kulea, hususan kama ambavyo unasema ni mabinti. Labda mwanzoni kabisa kabla kituo hakijafikia hapa ambako kimefikia, ugumu gani ambao mlikuwa umeupata? Hebu tupe picha mwanzoni kabisa kituo namna gani ambavyo kilikuwa kinaanza.
subhanallah, ugumu ulikuweko mkubwa kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kufanya, umezoea kulea mabinti zako nyumbani tu.
Naam. Ndio.
Sasa unabeba dhima ya mabinti ambao tayari ni baligh, wamekuja kutoka katika familia zao, wana malezi waliotoka nayo huko. Sasa unajaribu kutaka kuwapa malezi ya Uislamu, na kama tunavyojua malezi yetu mitaani yako tofauti. Kwa hiyo kuwakusanya watu mahali pamoja na kuanza kuwapiga msasa, yani kiukweli ilikuwa ni kazi ngumu sana, ambapo ilinifanya niache shughuli zote za nje, yani nikite katika mahad tu kwa masaa 24 niwepo ndani ya kituo ili kujaribu kutengeneza mambo yakae sawa.
Naam.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tulifanikisha hilo baada ya kuamua kukaa ndani kuwatengeneza mabinti. Alhamdulillah, wakaweza kukaa sawa kwa ile grupu ambayo ilikuwa ni ya kwanza.
Na mwanzoni umeweza kutuambia kwamba ulianza na mabinti
6.
16. Labda mazingira ambayo mlikuwa mkiishi nao ilikuwa ni hapa hapa ama kuna sehemu ambayo mlianza nao?
Na baada ya mimi na ukhti yangu kukubaliana jambo hili, tuliamua kukodisha nyumba ya kupanga ambapo ilikuwa pale pale Ghana. Tulilipia nyumba hiyo na alhamdulillah, baada ya kulipia sisi nyumba, kwa kuwa tulikuwa hatuna chochote cha kusema kwamba tunaendea kufanya kazi hii, isipokuwa ilikuwa ni raghba katika dini. Kwa hivyo pesa tulizokuwa nazo ni za kukodisha nyumba tu. Tulichoamua, tuliitisha kina mama wa Mwanza na kueleza madhumuni yetu kwamba sisi tumefanya kitu hiki na tayari mabinti hawa hapa tuko nao, kwa hivyo tunaomba sapoti yenu muweze kutusaidia. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, walitufahamu vizuri na pale pale na wao walichukua majukumu ya kutusaidia, yani bimaana kwa masala ya kifedha.
Naam.
Yani kila mmoja aliweza kutoa ahadi yake kwamba kila mwezi atachangia kiasi gani ili jambo hili liweze kusimama. Na alhamdulillah walitupa sapoti kubwa, Allah walipe kheri na nguvu kubwa, kwa sababu sisi tumeanzisha, yani hatuna pesa mifukoni kwetu.
Amin.
Kwa hiyo sisi ilikuwa ni wasimamiaji, lakini wao ndio wenye kutengeneza kazi hii. Kwa hivyo wakatuahidi vizuri na wakatekeleza vizuri. Tukawa tuko hapo kwenye nyumba ambayo ilikuwa ina vyumba 5.
Naam, kipindi hiko ambacho mnaishi katika hiyo nyumba ya kupanga, hawa mabinti ambao mlikuwa nao, elimu walikuwa wanaipatia hapo hapo nyumbani ama walikuwa wanatoka kwenda katika vituo vingine vya kupata elimu?
Hapana, hiyo nyumba tuliyokodisha ilikuwa ina uwanja kidogo mkubwa. Kwa hivyo uwani tulitengeneza darasa, madarasa ya mabati.
Naam.
Madarasa ya mabati. Kwa hiyo kule vyumbani ilikuwa ni kama dormitory, na asubuhi wanakuwa uwani katika madarasa, na tukawa tumeanza na kiwango cha tamhidi kwa wakati huo tulipokuwa na hao mabinti 16. Lakini baada ya muda ya mwaka mmoja tukawa tumeanzisha mutawasita. Kwa hivyo elimu yao walikuwa wakiipata pale pale.
Naam, hatua sasa za kuhama kutoka pale Ghana ambako mmeanzia maisha haya ya Thamaratul Janna hadi kufikia Kiseke, labda ilikuwaje hadi leo mko hapa?
Naam. Baada ya sisi kuwa pale, tuliona kabisa eneo linakuwa sasa halitutoshi, kwa sababu mahitajio tukawa tunaona kila siku yanazidi. Ilifikia mahala mpaka mimi nilikuwa najificha kwa sababu ya watu vile namna wanavyohitaji kupata msaada wa mabinti zao ili waweze kusoma dini.
Naam.
Sasa ikawa ni changamoto ambayo inaumiza kichwa. Subhanallah, nakumbuka mwaka juzi tukiwa tuko pale, yani wazazi hawajapewa fomu, lakini walikuwa wamejaa nje ya geti kiasi kwamba mpaka mimi ilinifanya nitoke kabisa maeneo hayo, yani niende nikakae sehemu nikifanya mawasiliano na walimu, na wakilia kwamba hatutoki mpaka watoto wetu wachukuliwe.
Wow.
Mpaka ikabidi mwenyekiti akatupigia simu, leo kuna jambo gani, mbona watu wamekaa nje namna hiyo? Kwa hivyo ili mwenyekiti wa mtaa, kwa hiyo ilituumiza sana.
Mwenyekiti wa mtaa.
Yani inafikia mahala unamuondosha mzazi na mtoto, wewe unalia na mzazi analia, lakini ni kwa sababu hauna nafasi ya kumweka,
Hakuna namna.
hakuna namna. Kwa hivyo ilikuwa inatuumiza sana, tukakaa na kulifikiria hilo, tukaona tunahitaji tupate sehemu yetu.
Naam.
Njia ya kupata, tukaona tufanye harambee ili tuweze kupata pesa ya kununua kiwanja. Kwa hivyo alhamdulillah tuliweza kuongea na Sheikh Yusuf Abdi kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kusimamisha harambee hiyo, na alitukubalia, akawa amefika Mwanza.
Na tukafanya harambee hiyo hiyo ndani ya kile kituo pale pale. Yaani tulialika wanaume wakaja ili tuweze kupata michango.
Mwaka gani tunazungumzia hayo?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Kwa hivyo tukaendesha harambee hiyo, ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2015. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ilituinua kwa kiasi kikubwa. Kitu ambacho kabla hatujafanya harambee tulikuwa tuna wasiwasi. Nakumbuka, na kama hata wenzangu watakumbuka, walikuwa wakiniambia, Umu Khalid, unaitaka hii harambee lakini hatuwezi kufanikisha kitu. Lakini mimi niling'ang'ania sana ifanyike hiyo harambee. Na kwa uwezo wa Allah ilifanyika na ikazaa matunda makubwa bila sisi wenyewe kuelewa. Tulikuwa tunastaajabu kwamba mtu anaweza kusema anachangia milioni 5, milioni 7. Kwa hiyo tukaona Allah ametupa wepesi na wanadamu wameona kwamba kazi inayofanyika.
Ndio.
Kwa hivyo tukafanikisha kupata pesa, tukanunua kiwanja hiki kwa pesa ambayo Waislamu waliichangia kwa mwaka 2015.
Na hatua za ujenzi hadi mnakuja kuhamia hapa, hiyo mwaka 2005 harambee imefanyika, imepatikana pesa kununua kiwanja, labda hatua za ujenzi hadi kuanza kuhamia.
Na alhamdulillah sisi tuliponunua eneo hili, haya majengo tuliyakuta. Tulikuta majengo ambayo jengo la sasa hivi liko kule chini, tunalitumia kama dormitory, tulikuta tayari lipo, na hili jengo ambalo tumefanya madarasa tulilikuta lipo. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinatukwaza kuhamia kwa haraka baada ya kununua kiwanja, yani ni kwamba tunaletaje mabinti mahali ambako hakuna stara, yani ukuta. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifikiria. Lakini majengo tuliyakuta alhamdulillah, na Allah akatufanyia wepesi tukaweza kufanikisha suala la ukuta. Ndio baada ya hapo tukaweza kuamua sasa kutoka katika nyumba ya kupanga tuhamie kwenye makazi yetu sisi wenyewe.
Naam, Ukhti Samaa, ni mwaka gani labda mmehamia hapa na kutoka Ghana hadi kufika Kiseke na kuanza rasmi sasa makazi mapya Thamaratul Jannah?
Sisi tumehamia mwaka 2019 mwezi Januari.
Na kipindi hicho mlikuwa na wanafunzi wale wale 16 ama tayari walikuwa wameshaongezeka?
Tayari tulikuwa tuna mabinti 58 tukihamia hapa.
Naam. Na kwa kiwango cha elimu kutoka mlipokuwa Ghana kule hadi kufika hapa Kiseke, kama ambavyo umeweza kutuambia kule ilikopo anapata elimu ya awali tu, labda tufahamu kwa sasa mabinti ambao mko nao kuna kiwango gani cha elimu ambacho wanakipata hapa?
Naam, sasa hivi sisi tuna mabinti jumla 80 na tumekuwa sasa na kiwango mpaka cha thanawi, kwa sababu tuliona kwamba tumeishia mutawasita, lakini mabinti zetu wanapomaliza wanakuwa hawaendelei. Na sababu za changamoto zingine kuto kuendelea, tukihojiana nao wanatueleza kwamba wao toka wakianza tamhidi wamezoeshwa kufundishwa na wanawake, kwa sababu kituo hiki walimu wote ni wanawake, hakuna mwanaume. Sasa wanapomaliza mutawasita kutaka kwenda kujiunga thanawi, wanahisi kama ni ugumu kwenda kusoma kwa mashuyukh. Kwa hiyo wanakuwa wameishia hapo. Sasa tukaona hii ni changamoto kubwa ambayo inatulazimu na sisi tuanzishe thanawi ili mabinti zetu wanapomaliza mutawasita wana sehemu ya kuendelea. Kwa hivyo mpaka sasa hivi sisi tuna kiwango kuanzia tamhid mpaka thanawi. Lakini pia tumeanzisha toka huko mwanzo tulikuwa tukifundisha cherehani mabinti, lakini ilikuwa ni si kiutaalamu zaidi. Sasa tumeamua kukita na kusajili training center kwa upande wa cherehani na kompyuta. Kwa hivyo mabinti zetu wanajifundisha ushonaji ambao uko standard na watafanya mitihani ya VETA na vile vile wanasoma kompyuta, lakini pia tunawafundisha ujasiriamali kama vile kutengeneza sabuni, batiki, kufuma mazulia.
yani kutunga kama shanga vile.
Naam. Ukhti, mwanzoni ulituambia sosi ama kile chanzo cha Thamaratul Janna ilikuwa ni dawa vijijini. Labda sasa hivi utaratibu ukoje hadi mnafika kuwapata hawa mabinti 80 ambao mko nao sasa hivi?
Alhamdulillah, kwa kweli mimi sijawahi kutangaza kituo, yani kutoa matangazo, lakini namna wale ambao wamemaliza, kwa sababu tayari tuna mabinti dufa mbili ambazo zimetoka.
Naam.
Kwa hivyo wale wamekuwa kama ni wajumbe kule wanakokwenda, wakikijulisha kituo ambacho wametoka na mabadiliko ambayo jamii wanayaona yamepatikana kwa mabinti hao.
Wameyapata.
Kwa sababu alhamdulillah mabinti waliomaliza wote wako katika madaris wanasomesha, na wengine wamefungua kituo kama hiki cha tahfidhi al-Qur'ani kiko Bukoba.
Mashallah.
Kwa hiyo imekuwa yani kikifahamika mahali Thamaratul Janna kwa njia hiyo. Lakini utaratibu wetu sisi pia ambao tumeuanzisha yani rasmi kutokea mwaka jana, tunakuwa mwezi Shaaban tunaandaa semina ya mabinti waliosilimu na Waislamu pia. Kwa hivyo hizi huwa tunazisambaza katika WhatsApp group, zinasambaa, watu wanapata taarifa, kwa hivyo wanatuletea mabinti hao. Sasa
Hapa unazungumzia mabinti gani ambao mnawalenga, tukifahamu labda umri hata na kiwango cha elimu?
sisi tunapokea mabinti kuanzia miaka 16 mpaka 21. Bimaana amemaliza shule ya msingi, hakubahatika kuendelea kusoma pengine. Kwa hivyo hao ndio mabinti tunaochukua. Na aliyemaliza pengine form 4, form 6 tunao. Almuhimu umri wake miaka 16 mpaka 21.
Na hawa mabinti ambao mko nao hapa bado ni wale wale ambao kama ambavyo imepelekea kuanzisha hiki chuo, nikimaanisha kwamba mayatima ama wale ambao wapo katika mazingira yale ambayo mlikuwa mmewakuta.
Na sisi hapa tuna wanafunzi mchanganyiko kama aina tatu. Wa kwanza tunao hao wanafunzi wa mazingira magumu. Wa pili wako mayatima ndani yake. Na watatu wako wale ambao wazazi wamependa kwamba mimi natamani binti yangu asome dini. Pia tunawapokea mabinti wa namna hiyo. Kwa hiyo tuna aina tatu za mabinti zetu.
Naam, tukizungumzia sasa pale ambako tumeweza kuishia, tumehamia sasa Kiseke. Labda tupe taswira ya Thamaratul Janna sasa hivi tukiwa hapa Kiseke.
Na alhamdulillah tunamshukuru Allah na kuwashukuru wale wote ambao wanatusapoti, Allah walipe kheri walioweza kutufikisha hapa.
Allahumma amin. Naam.
Sasa tuko katika sehemu ambayo ni wasia, yani ni kubwa, sivyo kama tulivyokuwa mwanzo, sehemu ambayo imetubana. Kwa hiyo tunaendeleza masomo yetu vizuri kwa upande wa taalimu, kwa sababu sisi pia tunafanya na tahfidhi al-Qur'ani. Yani mwanafunzi akimaliza basi anakuwa kama fahamu yake ni nyepesi, pia anakuwa ameweza kumaliza Qur'ani tahfidhi. Kwa hiyo alhamdulillah masomo yetu ya tahfidhi yanakwenda vizuri. Tukija upande wa taalimu pia tunakwenda vizuri, na masomo yetu ya training ndio tumeanza, lakini alhamdulillah pia tunakwenda vizuri, tunamshukuru Allah.
Hawa mabinti ambao tayari kama hivyo wameweza kusema kuna baadhi tayari wameshahitimu hapa, labda kuna mazingira gani ambayo wanatengenezewa, na je, wakishahitimu wanarudi kule ambako walikotoka? Mfano kama hawa ambao umeweza kusema mwatoa katika mazingira ambayo yalikuwa hatarishi kwa upande wao, labda wanapomaliza sasa masomo yao, wapi ambako wanaweza kuelekea?
Na katika mabinti waliomaliza hao ambao Dufa mbili zimetoka. Kuna mabinti ambao sisi wenyewe tuliwapeleka kusoma kuendelea na thanawi, kwa sababu mtoto wa kike anapokuwa tayari ameshakuwa lazima uzungumze naye kwamba anahitaji kufanya nini. Sasa si kila mtu anataka kuendelea na elimu ya juu. Kwa hivyo wale waliokubali tuliwapeleka Kenya kusoma ili wakaongeze elimu ya thanawi waweze kuja kutusaidia na kuisaidia jamii ya Kiislamu pia. Na ambao wamemaliza huwa mara nyingi tunasaidiana kwenye connection za kutafuta madaris za kusomesha. Kama yuko sehemu fulani, basi mimi huwa nafanya mawasiliano na mashuyukhu wa sehemu ile kwamba kuna madrasa ambazo za kina mama, za mabinti, za watoto. Basi tunafanya muamala huo wa kusaidia kusomesha. Na baadhi ambao wamemaliza wanarudi pia ndani ya kituo kusaidia kusomesha. Kwa hiyo tunao pia mabinti ambao wako kituoni wanasaidia kwa sasa kusomesha.
Naam, tukitazama tunaona ujenzi unaendelea, labda unaweza ukamweleza mtazamaji kipi ambacho ujenzi gani ambao unaendelea na nini ambacho mnatarajia katika huu ujenzi pindi ambako utakapokamilika, Thamaratul Janna itakuwa katika picha ipi?
Na inshallah ujenzi kweli bado unaendelea, kwa sababu dormitory ambazo tunatumia ni nzuri, lakini matarajio yetu sisi kulea inshallah mabinti takriban 200. Kwa hivyo tunarudi pale pale tena, zinakuwa hazitoshelezi.
Naam.
Kwa hivyo tunataraji tuwe na majengo ambayo ya kuweza kubeba mabinti hao, lakini pia tumependekeza tuwe na msikiti, kwa sababu maeneo haya ukiangalia msikiti uko mbali kidogo.
Naam.
Kwa hivyo tukaona tuwe na msikiti ambao Waislamu wa maeneo haya watanufaika nayo na sisi wenyewe tutautumia. Kwa hivyo tuko yani katika harakati hizo, na tuwaombe Waislamu kwenye masala kama haya watunge mkono, kwa sababu jambo hili linaendeshwa na sisi wenyewe Waislamu. Kwa hivyo tusaidiane kama mlivyokuwa mkitubeba kwa mara ya kwanza, na niwaombe tu waendelee kutunga mkono zaidi ya hapa inshallah.
Naam. Inshallah. Ukhti, sasa hivi kuna kiwango cha elimu ambacho kinatolewa, labda matarajio ya Thamaratul Janna ni kuendelea kutoa elimu ya kiwango gani kwa mabinti ambao watakaofika hapa kupata elimu?
Inshallah, Allah akitupa uhai, tuna matarajio tuweze kuwa hata na jamia ya wanawake, kwa sababu kama unakumbuka nilikwambia tumeanza na tamhidi, tukaenda mutawasita na sasa tuna thanawi.
Naam.
Kwa uwezo wa Allah tunataraji tuwe na jamia inshallah biidhinillah.
Inshallah.
Hapo tutakuwa tumefikia malengo yetu nafikiri inshallah.
Naam, ukhti, Thamaratul Janna ipo Kiseke sasa hivi.
Naam.
Labda kwa yule ambaye anahitaji kujiunga na Thamaratul Janna, kuna hatua gani anahitaji kuzipitia?
Na kama nilivyosema mwanzo, anayetaka kujiunga anakuja wakati wa Shaaban kuanzia tarehe 20. Tunakuwa ndio muda wetu wa kutoa fomu kwa ajili ya wanafunzi wanaohitaji kujiunga. Kwa hiyo mzazi atachukua fomu hiyo na atakuja katika hiyo semina ya mwezi mmoja, yaani tunaanza Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani 29 au 30. Kwa hiyo humo ndani ya mabinti tunakuwa tumewachanganya wale ambao wanahitajia kujiunga na wale waliosilimu ambao hawajui dini yao. Kwa hiyo tunakuwa tunawasomesha kwa mwezi mzima. Baada ya hapo watapewa mtihani kwa yale ambao wamesomeshwa. Baada ya mtihani ndio mtu atakuwa amepata nafasi ya kujiunga na kituo.
Na hii semina inaandaliwa, inakuwa inafanyika katika namna gani? Kwa maana kwamba wale ambao watakaofika semina wanaipata vipi?
Na baada ya kuchukua fomu atakapokuwa amefika, tunakuwa sisi tunakaa nao mwezi mzima, yani wanaishi boarding tuseme saka.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo wanaishi hapa hapa, tunakuwa tunawaelekeza masala ya ibada, masomo ya dini. Yaani tunakuwa tumechagua yale mambo muhimu katika dini ya mwanamke wa Kiislamu, ndio tunayafundisha katika semina hiyo. Kiasi akitoka hata yule ambaye amesilimu, tunahakikisha ameweza kusoma nusu juzuu ya Qur'ani. Kwa hiyo huyu hata akienda swala yake tayari ashaijua, anajua. Na kama ana raghba ndio hapo hapo fursa yake na yeye ya kuweza kuendelea kimasomo. Kwa hiyo tunakuwa tumekaa nao hapa hapa mwezi mzima kwa ajili ya kuwaelimisha.
Kuna gharama zozote wanachangia katika hilo?
Alhamdulillah, kwa miaka hii yote miwili tumepata wafadhili ambao wanatusaidia katika masala hayo, na alhamdulillah inakwenda vizuri, na tunamwomba Allah na litakapoendelea basi inshallah na Waislamu wengine watushike mkono, kwa sababu hata kama msaada huko mara nyingi unakuwa utoshelezi, kwa sababu unaweza ukapata msaada wa wanafunzi takriban unataka kuchukua 70, lakini wakafika mpaka 100
kutokana na uhitaji wa watu.
Kwa hiyo inakuwa kidogo budget hazikai sawa sawa.
Naam, shukrani sana. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo tujielekeze kupoza koo kwa sekunde chache. Nikukumbushe tu kipindi hewani ni Fahari ya Umma. Mimi ni mtangazaji wako Raja Shaban Matuga. Endelea kubaki nasi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV na shukrani sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha Fahari ya Umma. Leo hii tuko ndani ya Mahadi Thamaratul Janna na ninaye mwenyeji wangu ni mudira wa Thamaratul Janna, Ukhti Samia Muhammad, ndiye ambaye anaendelea kutufahamisha. Ukhti, umeweza kutuambia mengi, labda kwa uchache tumeshaweza kufahamu, lakini hebu tuambie Thamaratul Janna mpaka hivi sasa mafanikio gani ambayo mmeweza kuyapata?
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah katika mafanikio ambayo tumeyapata. Ni moja kutoka katika sehemu ambayo ilikuwa inatudhiki, ni ndogo sana, na kupata sehemu ambayo ni ya kwetu, tuko huru, hatuna mitihani katika masala ya kuishi yani. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa kutupa neema kama hiyo. Pia tunashukuru alhamdulillah kwa mabinti zetu ambao wameweza kumaliza na kurudi katika jamii yao kwenda kuisimamia, kwa sababu haya ndio malengo ya kituo, kwamba kumbadilisha binti huyo ili na yeye awe kioo katika jamii ambayo anayoiendea, kuielekeza hiyo jamii na inufaike na yeye. Kwa hivyo hizo ndio naweza kusema mafanikio makubwa ambayo tunayaona.
Naam, ukhti Samaha, Waswahili wanasema panapokuwa na mafanikio basi changamoto huwa hazikosekani, na naamini Thamaratul Janna mnapitia katika changamoto nyingi sana. Labda walau kwa uchache mtazamaji aweze kufahamu changamoto zipi ambazo Thamaratul Janna mnapitia katika kipindi hiki.
Moja kati ya changamoto ni Waislamu Niwaendelee kuwaomba, walikuwa wanatupa support sana kipindi cha nyuma, lakini kutokana na mitihani ya hapa na pale kidogo wamerudi nyuma. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kuwaomba wasirudi nyuma katika jambo ambalo la kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kujua ni kitu gani sisi kinaweza kutuokoa na moto. Kwa hivyo hivi ni vituo vyetu Waislamu, tusivikimbie, kwa sababu kama tutakimbia vituo vyetu Allah atatuuliza na hili. Na si kila yani mimi naweza nikawa msimamizi, lakini siwezi kwenda mpaka niwe na Waislamu nyuma. Kwa hivyo mimi ni waombe Waislamu watuunge mkono kama walivyokuwa wakituunga mkono inshallah. Na mlango uko wazi kwa Muislamu yeyote anahitaji kuchangia chochote hapa, sisi tuko tayari kupokea.
Na vipi anachangia?
Na anaweza kuchangia, tunayo account number ya benki, lakini pia tuna namba za simu za kuchangia, na anaweza yeye mwenyewe kufika kituoni kuleta sadaka zake.
Kwa yule ambaye anahitaji kufika kituoni moja kwa moja, labda unaweza ukamweleza kituo kinapatikana wapi?
Na sisi tuko Kiseke, maeneo yanaitwa Nsumba. Yaani ukitoka Kiseke A, Kiseke B, kuna eneo linaitwa Nsumba.
Na kwa labda kuna inawezekana kuna jina maarufu ambalo anaweza kaulizia ama akisema kituo cha Waislamu moja kwa moja analetwa hapa.
Na utaona nje tumeweka bango, kwa sasa tumeandika jina la taasisi Mwanza Islamic Center. Kwa hivyo ni ishara mojawapo ya kuonyesha kituo hiki, lakini na akiuliza anaweza kuletwa. Na nini hii ya tatu, tuko kwenye daraja, tuko sehemu ya daraja. Kwa hivyo anayefika katika daraja hili basi ndio tuko hapa hapa
Ukhti, mimi nikutakie kila la kheri, lakini pia kwa faida ya mtazamaji tupate nafasi walau ya kufahamu sehemu chache za Thamaratul Janna, kuhakikisha kwamba basi tunaweza kumfidishia mtazamaji kile ambacho tumeweza kukizungumza, lakini pia nikutakie kila la kheri katika majukumu haya kuhakikisha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasonga mbele.
insha Allah.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, nimehitimisha mazungumzo yangu na mudira wa Thamaratul Janna Ukhti Samaha Muhammad, lakini nikupe nafasi walau kwa uchache kuweza kutazama sehemu chache ambazo zinapatikana hapa katika Thamaratul Janna, lakini kama ambavyo ukhti ameweza kusema, bado una nafasi ya kuchangia kuipeleka pale Thamaratul Janna inapotaka kuelekea, kama ambavyo ukhti Samaha ametueleza. Endelea kuitazama Mahaasin TV, endelea kuangalia Fahari ya Umma.
Hapa ndio madarasa yetu yanapoanzia.
Naam.
Hichi ni kiwango cha thanawi au thanawi.
Na jumla ya wanafunzi ambao wanapatikana humu?
Jumla takriban wako wasichana 6.
Naam. Labda kwa kiwango ambacho hawa wamefikia, ni masomo ya aina gani ambayo wanayasoma hapa?
Naam, wao kwa sababu wako awali thanawi, kuna masomo wanasoma kawaid, tafsir, maana yani masomo ya taalimu yale yote ndio wanachukua sasa hivi.
Kwa faida ya mtazamaji, tunapozungumzia kiwango cha thanawi tunazungumzia kiwango cha level gani, cha hatua gani kwa upande wa masomo ya dini? Kiwango cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Ni kiwango cha tatu.
Kiwango cha tatu. Asante sana.
Na hapa tuko darasa la thani mutawasita, kwa sababu sisi tamhidi wanafunzi wanasoma mwaka mmoja, mutawasita wanasoma miaka miwili na thanawi wanasoma miaka miwili.
Naam. Tunapozungumzia tamhidi ukhti, bila shaka ndo tunazungumzia ile hatua ya awali kabisa.
Naam, yani ibtidai.
Okay.
Kwa hivyo binti hapa atakaa miaka 5 atakuwa ameweza kumaliza thanawi. Lengo la kujaribu kupunguza miaka kwa sababu hawa ni watoto wa kike. Kwa hivyo wakihisi wanasoma muda mrefu wanachoka.
Labda ukhti umetuambia mnajaribu kupunguza miaka, labda kwa kawaida, kwa faida mtazamaji unaweza kumwambia kwa kawaida inatakiwa asome miaka mingapi?
Naam, kwa kawaida namna ilivyozoeleka mutawasita ni miaka 3 na thanawi miaka 3. Lakini sisi tumepunguza namna hii kwa sababu ya mabinti, changamoto walizokuwa nazo ya umri wao, ili wasiweze kuona kwamba wanasoma muda mrefu sana.
Naam.
Lakini pamoja na kuona kwamba tumepunguza miaka, utaona mabinti zetu alhamdulillah wako vizuri.
Naam, nilikuwa nahitaji hapo uweze kumtoa wasiwasi mtazamaji, inawezekana ikasema labda kwa sababu wanapunguza miaka, kwa hivyo elimu inaweza ikawa ni tofauti kidogo.
Tofauti. Alhamdulillah wako vizuri, tunamshukuru Allah kwa elimu ambayo anayopata. Kwa mfano mkubwa tunaweza nikakwambia,
Naam.
nimekueleza tumepeleka mabinti zetu Kenya.
Ndio.
Tulipeleka mabinti 6 kwa ajili ya kujiunga na thanawi, na wao walisoma mutawasita hii ya miaka 2. Tulipofika kule katika Markaz Tauhidi Maganyakulo, tulikutana na watu waliokuja kufanya interview takriban wasichana 60 waliokuwa wakija kufanya interview pale, wametoka sehemu tofauti tofauti za Kenya, Uganda, na sisi tukiwemo Watanzania peke yetu.
Naam.
Kulikuwa kuna Watanzania wengine wawili wametokea Mahadu Musalama Tanga.
Naam.
Kwa hivyo tulifanya interview. Kwa kweli mimi nilirudi nyuma kidogo kama wasiwasi, kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliwapeleka.
Ndio.
Nikasema mabinti 60 sio mchezo kupita katika hii interview.
Na walikuwa wanahitajika watu wangapi?
Walisema wanahitaji wanafunzi 28.
Kwa maana karibia wanafunzi 38.
Afwan 38, 38. Kwa hivyo tulikuwa tuna wasiwasi sana sisi kutokupata nafasi.
Ndio.
Tulipofanya interview tuliambiwa siku ya pili turudi kuchukua majibu. Alhamdulillah wote hatukulala kwanza. Tulihisi tumetoka Tanzania alafu tunafika Kenya tunarudi na grupu yetu inakuwa ni namna gani?
Naam.
Lakini subhanallah, mimi hakuna siku ambayo nilifurahi kama hiyo. Kwa sababu baada ya matokeo kutangazwa, namba 1 mpaka namba 6 tulichukua sisi.
Allahu Akbar, mashallah.
Kwa kweli yani nilisisimkwa vibaya na niliona kitu kama ajibu kwenye nafsi yangu. Yani Mkenya alianza kushika namba 7. Kwa hiyo Tanzania tulichukua namba 1 mpaka 6. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi matokeo ya mabinti zetu wamekuwa ni wenye kuongoza hivyo hivyo. Wakishika namba 1 mpaka 6, 7 ndio mwisho. Hatujawahi katika mabinti hao walioenda kusoma wakaanza kushika kuanzia namba 8.
Naam, ukhti, tuendelee kufahamu Thamaratul Janna katika chumba kingine ama darasa linalofuata. Tuambie tupo katika sehemu gani sasa hivi?
Na hapa mabinti zetu ni sehemu ambayo wanajifundisha kompyuta, kama nilivyokueleza mwanzo kwamba tumeanzisha masomo ya kompyuta. Cherehani tulikuwa nayo toka mwanzo, lakini tulikuwa tujaboresha, lakini kompyuta ndo tumeanza kwa mwaka huu. Kwa hivyo alhamdulillah, wasichana hapa ndio sehemu ambapo wanajifundishia masomo haya.
Naam, ukhti, unaweza ukatuambia labda kwa upande wa kompyuta hapa ni kozi zipi ambazo wanazozipata kutoka hapa katika chumba hiki?
Sasa hivi tuko wanasoma kama nini ile introduction, lakini inshallah kwa malengo ya baadaye tutakuja hata kutoa secretary course inshallah biidhnillah, tunatarajia hivyo.
Tunasema introduction. Inshallah. Inshallah. Na wanafunzi wote kwa maana kuanzia ile darasa la awali hadi la mwisho wanapata nafasi ya kupata mafunzo haya ama mmetenga darasa fulani?
Na tumetenga kwa wale wa mwaka wa kwanza kwa sababu tunakuwa nao sana katika masomo ya dini.
Naam.
Kwa hivyo wao vitu wanavyojifundisha katika kazi zao ni masala ya ujasiriamali tu, yani kutengeneza hivyo sabuni, batiki na vitu vingine.
Naam.
Kwa hiyo wao wanakita navyo kwa mwaka mmoja, lakini anayeanza tayari mutawasita Yani ndio anakuwa ameanza kuchukua kozi hizi sasa, na kozi hii inakuwa ni ya miaka 2 kwa upande wa masomo haya. Kwa hivyo anakuwa huku anachukua masomo yake ya dini na huku anachukua masomo haya, lengo ili yaweze kumsaidia inshallah katika maisha yake biidhnillah.
Inshallah.
Naam.
Naam, ukhti, tuweze kutuambia hapa sasa hivi tupo katika darasa lipi?
Naam, hapa ni awal mutawassita, ndio wanasoma katika darasa hili, wametoka tamhidi, wameanza awal mutawassita,
Naam. Naam, ina maana tunaweza kusema kwamba kwa uelewa zaidi wametoka katika hii ni hatua ya pili
hatua ya pili. Naam.
baada ya ile hatua ya kwanza ambayo wanaipata kule. Kwa hiyo sasa hapa na hapa wanasoma kwa miaka mingapi?
Mwaka mmoja, lakini tuseme sio mwaka, ni miezi 10,
Mwaka mmoja, miezi 10. Sawa sawa, lakini kwa mwaka wa masomo tunasema mwaka mmoja.
mwaka mmoja.
Sawa sawa, na baada ya hapa ndio atakapo.
Watakwenda thani mutawasita, alafu wataanza awal thanawi.
Sawa sawa. Naam, ukhti, nimeona tupo sasa katika darasa la mwanzo kabisa bila ya shaka, na kama ambavyo tunaona wingi wa wanafunzi, labda uweze kutuambia mtazamaji, wanafunzi hawa wanaanza na masomo yapi?
Naam, hawa ni wanafunzi wa tamhidi wa mwaka wa kwanza.
Ndio.
Sisi tunawaanzishia sana, tunakita kwenye masala ya Qur'ani kwa sababu wanakuwa ndio kama tulivyosema hawajui. Yani changamoto, na niwape nasaha Waislamu kwamba binti anakuja amemaliza form 4 lakini hata juzu amma hajamaliza. Kwa hivyo tunakita sana na hawa kwenye masomo ya Qur'ani na masomo ya taalimu kwa uchache, yani kwa sababu ni kiwango kidogo. Na unaweza kuona ni darasa ambalo lina wanafunzi wengi kwa sababu kwa mwaka huu baada ya kuwa tumepata nafasi, ndio mwaka wa kwanza ambao tumeweza kupokea wanafunzi 50 kwa hili darasa kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo ni darasa la mwanzo, wakitarajia inshallah mwakani watakwenda kuanza awali mutawassit inshallah.
Naam, na ukhti, hebu tuambie masomo hapa Thamaratul Janna huwa mnaanza kwa muda gani na kuhitimisha kwa muda gani?
Sisi masomo yetu tunaanza mwezi Shawwal na tunafunga Shaaban tarehe 20 inshallah.
Inshallah. Naam, ukhti, naona tupo moja ya vyumba ambavyo vinavyopatikana hapa Thamaratul Janna. Labda unaweza kutuambia tuko wapi sasa hivi?
Na tuko katika chumba cha cherehani ambako mabinti ndio wanapatia mafunzo yao, na hii kozi wanajifundisha kwa muda wa miaka 2. Ni kozi ambayo tayari mtu akitoka hapa ameshakamilika inshallah.
Na maana anakuwa ni fundi mzuri ambaye anaweza kushona nguo ya aina yoyote.
Naam. Naam.
Na kozi hii ya ushonaji ni wanafunzi wote wa Thamaratul Janna wanaipata hii kozi ama kuna darasa maalum?
Na kozi hii anaanza kuipata mtu ambaye ameanza mutawasita. Anapofika awali mutawasita ndio anaanza kuchukua kozi hii pamoja na ya kompyuta. Lakini mwanafunzi wa mwaka wa kwanza yeye atakuwa anajifundisha kutengeneza sabuni ambazo ziko pale tutaziona, na anajifundisha kutengeneza batiki na kufuma mazulia kwa kutumia mkono na kazi zingine ambazo tunatarajia kuziongeza inshallah.
Ndio. Naam, mafundi ambao ufundi ambao wanausoma hapa ni ambao unatambulika kwa maana kwamba kuna cheti atakachopata kufahamu kwamba huyu ni fundi?
Naam. Naam, hapa ndani ya baada ya miaka 2 kuchukua kozi watafanya mtihani wa taifa wa VETA. Kwa hivyo mwanafunzi atapata cheti chake cha VETA kwa kazi yake ya kushona. Kwa hivyo ana uwezo wa kuajiriwa mahali popote inshallah.
Naam, madam, nikiangalia kabatini kule naona kuna baadhi ya nguo ambazo mmeshona.
Naam.
Zimeshonwa hapa?
Naam, ambazo wameshona mabinti wenyewe, na alhamdulillah zinapokuwa zimekuwa nyingi tunazikusanya na kwenda kuziuza katika magulio. Kwa hivyo zinatusaidia katika kuendesha, naam, kuendesha mambo yetu.
Inakuwa ni moja njia ya kipato. Sasa.
Naam, hizi ndio sabuni ambazo nimekwambia wanatengeneza mabinti wa mwaka wa kwanza.
Ndio kazi ambazo wanajifundisha. Kwa hivyo tunatengeneza sabuni kwa ajili ya kusafishia choo, lakini pia tunatengeneza na sabuni za kuoshea mikono.
Na hizi sabuni baada ya kutengenezwa zinauzwa hapa kituoni ama kuna masoko ambayo huenda labda mtazamaji akawa anahitaji?
Naam. Naam. Kwa sasa hivi tunakuwa sana, anahitaji anatupigia kwa namba zetu za simu, tunampelekea pale alipo. Lakini pia alhamdulillah kuna kina mama ambao wanaotuzunguka katika sehemu hii hapa kwetu Msumba, ambapo wanachukua na wao wanakwenda kuziuza, tunapeana punguzo kidogo.
Naam.
Kwa hiyo na wao wanapata kidogo kitu chao, alafu na sisi wanatuletea cha kwetu.
Mtazamaji, ikiwa ni moja ya sehemu ya kuichangia Thamaratul Janna, kuna sabuni ambazo zinauzwa hapa. Madam, tuambie, sabuni hizi mtu anayezihitaji anaipata kwa gharama ya shilingi ngapi?
Geleni hili tunauza kwa shilingi 6,000
Kidumu cha lita 5 hiki.
cha lita 5
Na matumizi yake ni kuoshea,
chooni.
kwa maana ni sabuni za usafi.
Na hapa utaona nilikwambia tunatengeneza mazulia ambayo tunafuma kwa kutumia mkono kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wanafuma zulia hizi, lakini pia wanatengeneza hizi batiki. Nafikiri kina mama wengi tunatumia batiki hizi, wanatengeneza pia tunauza.
Lakini pia kunaona kuna nguo za watoto
Kuna nguo za watoto tunashona, na kwa mara nyingine pia unaweza kukuta nguo za watu wazima pia tunatengeneza na zenyewe.
na zinatengenezwa kwa oda ama
Hapana, sisi tunakuwa tu hatuna oda mpaka sasa hivi tuliopata, lakini tunakuwa tunashona tu kwa sababu ndio katika mafunzo ya mabinti zetu.
Na endapo labda mtu akiwa anahitaji anaweza akatoa oda na akatengenezewa. Labda nimeona foronya za mito hapo.
Na hii ni shuka,
Ni shuka.
na foronya zake ambayo mabinti wameweza kushona.
Kwa ambaye anahitaji anaweza,
Anahitaji anaweza akatoa oda mshono ambao unaotaka na akatengenezewa inshallah.
gharama ni makubaliano.
Itategemea na mshono gani anataka, hatuwezi kusema.
Na mtazamaji, ndio vitu baadhi ambazo kazi ambazo zinafanywa na wanafunzi wanaosoma katika mahadi hii ya Thamaratul Janna, ikiwa ni moja njia ya kuwaunga mkono. Unajitengenezea akhira yako, lakini pia unaweza ukafaidika kwa kuweza kununua baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa katika chuo hiki cha Thamaratul Janna.
Hapa ndio katika dormitory ambazo tunatumia kwa sasa hivi. Tuna dom ziko tatu. Hii ni ya kwanza, inaweza kuchukua mabinti ambao yale wenye umri mkubwa zaidi, yani nakusudia miaka 21 mpaka 19.
Bweni zipo tatu, labda kwa mfano kama hili bweni ambalo tunalo hapa lina wanafunzi, lina uwezo wa kuchukua mabinti wangapi ama wanafunzi wangapi?
Na bweni hili linabeba wanafunzi 39,
Kwa maana kwa jinsi ambavyo naona kila kitanda kimoja wana
kinabeba watu watatu. Kwa hivyo hii ni bweni la pili ambapo hapa wanalala mabinti wa miaka 18 na 17.
Na kwa wanafunzi, kwa idadi ya wanafunzi ambao wako hapa na mabweni ambayo tuko nayo, labda idadi yao inatosheleza?
Na Naam, kwa sasa hivi tuna mabinti 80 wanatutosha kwa mabweni haya, lakini kama tulivyosema, malengo yetu tunahitaji kuwa na mabinti 200. Kwa hivyo hapataweza kututosheleza inshallah. Kwa hivyo tunaomba Waislamu waendelee kutuchangia na kusupport kuweza kufanya ujenzi ambao wa madarasa yaliyo rasmi. Kama tunavyoona madarasa yale sio rasmi.
Ndio.
Tunahitaji madarasa rasmi na mabweni pia. Kwa hivyo na tayari ujenzi umeshaanza kidogo kidogo. Tunaomba Waislamu inshallah waendelee kutuchangia kwenye
Hadi kukamilika kwa ujenzi madarasa mangapi yanahitajika?
Tunahitaji madarasa kama 8 inshallah biidhnillah.
Wow.
Hii ndio bweni yetu ambayo ni ya mwisho.
Na kama ambavyo umeweza kutuambia kule wanaishi umetutajia umri wa mabinti ambao
Hapa mabinti ambao wa miaka 16.
Kwa maana wale wadogo kabisa.
Wadogo ndio wako katika bweni hili.
Labda kipi ambacho kimepelekea mkaweza kuwatenga hivi kwa upande wa mabweni?
Naam, kwa sababu mabinti kila wanavyokuwa na akili zao zinakuwa zinabadilika.
Naam.
Kwa hivyo ni katika kujaribu katika malezi kwamba wakioana akili watu wenye umri fulani basi wanakuwa wenye kufanana. Kwa hivyo tunajaribu basi hao wa umri huu wakae mahali pamoja ili washare mawazo yao na wale wanaokuwa na umri huu waweze kulala mahali pengine.
Kwa majina naitwa Linus Kilango, ni engineer hii site.
Ndio.
Hii hapa ni nyumba ya mwalimu mkuu ambayo tunategemea kuendeleza. Sasa kwenye ramani inaonyesha kwamba hii nyumba itabeba familia ya ina vyumba vitatu na sitting, ni self container. Matarajio yetu tunategemea kwamba hii nyumba kama almost miezi mitatu itakuwa imemalizika pamoja na finishing.
Naam, hali ya ujenzi sasa hivi ikoje?
Hali ya ujenzi sasa hivi ni nzuri, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa na changamoto kidogo. Changamoto yenyewe ilikuwa ni kwamba kwa ajili ya kipindi cha mvua ilisumbua sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi naona hali inaenda vizuri na imani baada ya miezi mitatu tutakuwa tumemaliza kupaua pamoja na finishing zake.
Naam, na tukizungumzia ujenzi wa msikiti umefikia katika hatua gani?
Ujenzi wa msikiti sasa hivi tumefikia hatua ya kuwezeka sasa. Tunategemea baada ya kuwezeka, nafikiri itachukua kama miezi minne itakuwa imekamilika.
Na uwezo wake wa kuchukua watu pindi utakapokamilika utakuwa una uwezo wa kuchukua watu wangapi? Ina maana watu wangapi wataswali kwa wakati mmoja?
Kama watu 300 kukamilika vizuri.
Na matarajio kukamilika?
Matarajio baada ya miezi 4 mpaka miezi 5 itakuwa imeisha pamoja na finishing zake.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo kipindi cha Fahari ya Umma kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikukumbushe tu tulikuwa katika Mahdi ya Thamaratul Janna iliyopo hapa Kiseke, kama ambavyo umeweza kumsikia mudira wa mahdi hii Ukhti Samaha Muhammad ameweza kusema namna gani ambavyo wapo wameanzia mpaka hapo walipofika. Kwa hivyo mimi nikwambie tu wewe mtazamaji wa Mahaasin TV kuweza kuwaunga mkono mahadi hii kwa namna tofauti. Unaweza ukatuma mchango wako kupitia akaunti za namba ambazo zimeonekana hapo katika runinga yako, lakini pia unaweza ukafika hapa Kiseke Nsumba na kuweza kuwasilisha mchango wako. Lakini kama ambavyo umeweza kuona wana bidhaa mbalimbali ambazo wanaziuza, hivyo unaweza ukaunga mkono kupitia kununua kwa bidhaa hizo. Hadi siku na wakati mwingine tena, kuendesha kipindi hiki ulikuwa nami mtangazaji wako Rajab Shahbad Matuga, wapiga picha yangu ni Abdurrahim Salum Japan, pamoja naye Walid Ahmed, mwongozaji wa kipindi hiki ni Aisali Karume. Hadi siku na wakati mwingine tena, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Islam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.